Mimi usajili wa Yanga sina mashaka nao kwa sababu pale wameenda kuziba vilaka. Tulikuwa na shida ya winga mwenye kasi kama huyo bwana mdogo Okello tumeshampata, na kuna wengine inaweza tukawapata. Yanga sisi hatuna tatizo kwa sababu katika ligi ya bara la Afrika tuna pointi 4 kama la Ahly. Na maana sisi uwezo wetu ni mkubwa, tunashindana timu za Misri. Sasa kwa maana hiyo usajili tumefanya kwa sababu tu ya wajibu. Na hata kama tusingefanya usajili tuna uwezo wa kufika finali katika hii ligi ya mabingwa bara la Afrika kwa sababu timu ni mzuri, imetengenezwa. Kwanza yule kocha mpira unaochezesha yule ni Mleno, lakini anachezesha mpira ule wa Kibrazili, lakini sio tatizo sababu Brazili na Wareno wanaongea Kileno, ndio mpira ule ule tu wa Kibrazili wa mwaka 94, pasi nyingi afu nafungwa goli tatu, zinachezwa show game, burudani zinaendelea. Sasa kwa maana hiyo usajili wa Yanga ni mzuri, Yanga usajili hawakosei. Kwa sababu hela si ipo, ukiwa na hela ukosei.
Pengine kwa yule mchezaji ambaye ni striker mliomsajili mpya Emmanuel, unaona yaliyomo yamo au bado striker anahitajika?
Steka yule bwana, kwa mimi ninavyoona timu nyingi zitakimbia za hapa. Bodi ya ligi watarusha timu tu. Wewe utacheza siku fulani, wanaogopa kufungwa na Yanga. Wewe utacheza siku fulani. Sababu tumeshaona juzi tu hapa Simba wamerushwa mpelekwa mbele, kulikuwa na sababu gani? Sababu sasa hivi Simba ingekuwa tumeshankanda kama kawaida, anaendelea na maumivu yake, na kule Zanzibar bila Azam kutuletea nyodo na hao wameingilia mambo ya watu, tungekuwa tumeshawakanda ingekuwa mara 8. Zingebaki tu mara 2 ifike mara 10. Unaona? Ina maana huyu forward aliyokuja huyu Simba tukikutana nao zaidi ya goli 6 tutawafunga na timu zinginezo za bara la Afrika. Kwa sababu mimi ligi ya ndani sipigi mahesabu. Hii ligi sisi tumeshamaliza. Tumeshachukua ubingwa tena 2020 na ngapi? 26, 26, 27 Yanga ni bingwa ligi kuu Tanzania bara. Kwa sababu ligi ya Tanzania inapoanza unaijua, inapoishia unaijua. Yanga tayari ni bingwa, bado kupewa kombe tu. Tunashangaa mpaka sasa hivi TFF yani zawadi za mwaka jana, sijui mchezaji bora, kiungo bora, mpaka leo hajatoa, sijui kwa nini. Mimi nashangaa mpaka nafika ligi ya pili kwa sababu matunzo mengi wanayo Yanga. Sasa sijui wivu, sijui kitu gani. Mimi sijui, mpaka leo tujapewa matunzo yetu. Mpaka mwaka unapinduka hatujapewa matunzo. Nashangaa hicho kitu.
Wanaandaa, wanataka sherehe iwe kubwa.
Sherehe kubwa ya nini? Sisi hatuhitaji sherehe, si masherehe si wenyewe tunayaweza. Kwani wewe kuchinja ng'ombe 6 pale Jangwani hiyo sherehe ndogo? Kwa sababu sherehe ya kula watu supu pale Jangwani hiyo ni sherehe kubwa. Kwa sababu supu katika ukanda wa bara la Afrika ni anasa na kula watu wenye hela. Sasa sherehe gani watafanya TFF?
Kwa kesho sasa unakutana na Azam. Azam inaonekana wanahitaji kombe. Utaweza kutoboa kweli?
Kwa timu za Tanzania hakuna timu yoyote ambayo itanyang'anya kombe Yanga. Haipo. Haipo. Yaani afadhali Simba angechelewesha chelewesha akafungwa goli 2, lakini wewe Azamu atafungwa nyingi. Kwanza Azamu hana kocha ambayo kutuzuia sisi tusiwafunge.
Ibenge?
Ibenge sio kocha, kocha gani na defense? Anacheza mpira wa kizamani. Wewe ukidefense Yanga, Yanga anakuja. Sisi kweli tukae tumfikirie Ibenge? Kocha kizamani yule kocha ukoloni kina Mourinho, wewe unacheza mpira wa Mourinho ku defense, wewe Yanga ukidefense Yanga inakuja kama maji yale ya Ruvuma yale ikishakata mwamba ana anakuja. Yaani Ibenge akija ku defense ndo atapigwa nyingi. Mimi Azamu sifikirii, tunafunga goli nyingi. Azamu ni timu mbovu. Yaani hatuwezi hata kidogo. Yaani kesho yani ile itakuwa kama sio finali, aibu unataka kuipata Azamu kwa sababu tuna hasira na wao. Hasira yetu namba moja kuikimbiza Simba. Yaani sisi watu wote wa Yanga tumechukia kitendo cha kufanya Azamu kuifunga Simba akaondoka katika mikono yetu. Ina maana Simba Azamu amemkimbiza mtuhumiwa. Sasa unapomkimbiza mtuhumiwa kesi ni ya kwako. Azamu ni mtuhumiwa namba moja kwa sababu amemkimbiza mtuhumiwa wetu Simba. Sababu Simba si ni mtuhumiwa wetu. Ilibidi apigwe goli nyingi. Sasa kwa sababu yeye akajifanya mjanja akamkimbiza, ndo tunakutana naye yeye sasa anapigwa goli nyingi.
Kwa unaona mechi hii itakuwa ni ngumu sana kuliko.
Hakuna mechi ngumu. Kesho sisi tunacheza nini, mechi ya kirafiki tu. Na tunacheza kama sherehe ya Mapinduzi. Sisi kama tungekutana na timu ilivyo kama Prison kidogo ingetusimbua. Prison. Lakini Azamu, Simba, hamna kitu. Angalau kidogo hawa ndugu zetu hawa Singida wangetusimbua. Lakini kesho sisi tunakanyaga ganda la ndizi, tunateleza tu. Kwa kweli Azamu wameniuzi sana.
Kwa nini?
Sababu Azamu anapenda kuingilia mambo ya watu kati. Wakiona mtu ameshaingia kwenye mfumo anakuja kuharibu. Yaani kwa kweli kuanzia leo mimi Azamu nawachukia moja kwa moja yani.
Kwa nini Azamu wao wenyewe wameamua?
Kwa sababu Azamu kwa nini akamfunga Simba? Kwa sababu Simba sisi ni shamba letu.
Tulitaka tutimize mara 7 mfululizo tumfunge, na mwaka huu tutakutana kama mara 3 afungwe mara 10 ili sisi tulizike. Sasa kwa nini Azamu anaingilia kati na mfunga Simba? Hichi kitu mimi kimeniuzi sana, kwa sababu mimi niliomba dua Simba ashinde na dua zilikubalika. Lakini Simba na Azamu walipanga Simba ifungwe ili akimbie, na huu mfumo umeanza bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi ndio watu wa kwanza kuwakimbiza Simba, sio wamepeleka mwezi wa ngapi hata haijulikani. Kwa sababu Simba ilibidi tucheze tenge mwezi wa 11, lakini bodi ya ligi wakawakimbiza tena. Yaani saa kila siku wanakuwa wanawakimbiza. Sasa sisi tutacheza na lini hawa Simba? Sababu ikifika muda wanawakimbiza. Wameanza hii bodi ya ligi kuwakimbiza hawa Simba. Kwa nini wanafanya hivyo?
Lakini hujasikia wao nakwambia mashindano wao hawakuwa na mpango nao, lengo lao ni kimataifa zaidi.
Wale uwezi kudharau kitu ambacho huna, kwa sababu Simba sasa hivi hana kombe la aina yoyote. Sasa unasema kimataifa, huko kimataifa na pointi ngapi? Hata pointi moja hana. Sasa kimataifa gani anazungumzia? Kimataifa mpaka leo ndo timu ya kwanza duniani haina pointi hata goli moja katika ligi ya mabingwa bara la Afrika, hana pointi. Sasa kimataifa anafuata nini? Na kama Simba ataingia kweli robo finali, nanunulia Mangungu gari, ile gari yake Prada ile iweke pembeni, nanunulia Prado nyingine ile iweke pembeni.
Bwana.
Haki ya Mungu mimi nanunulia Prado.
Bado mapema hivi.
Sababu gari ya Japani sio bei kubwa. Kama Simba atatoboa kufika robo finali, Mangungu nanunulia gari.
Mbona bado mapema sana hivi?
Sio mapema, Simba imeshatolewa. Kwanza Simba yenyewe ina wachezaji. Walikuwa wanamfuatilia mchezaji usiju kutoka Uganda anaitwa Okello. Wamemshindwa, nasikia Yanga wameshamchukua. Yanga tayari wameshamchukua. Ndio maana mimi niliwaambia mashabiki wa Simba wapige kelele yule bosi wao aondoke aje bosi mwingine, kwa sababu ana mkono mfupi. Sasa wewe unakimbilia, unamsubiri mtu ameshazikwa amekufa, unaenda kuomba kwenye kaburi. Bwana tusaidie tuifunge Yanga. Wewe unamuomba marehemu, wewe una akili? Marehemu ana nguvu gani ambayo ana uwezo yeye kukusaidia? Kwa sababu mtu anapokufa akazikwa, yeye mwenyewe yupo katika matatizo, kwa sababu kama amefanya maovu duniani, kaburini anakuwa na matatizo makubwa. Alafu wewe tena unaenda unamwambia bwana tunaomba tuifunge Yanga, yeye atakusaidia vipi? Ndio maana hawa Simba anazidi kuehuka, kwa sababu marehemu haombwi, marehemu anaombewa dua.
Ina maana ile dua iliyosoma ya Albadi haijasaidia chochote mpaka sasa hivi.
Huwezi kusoma Alubadili wakati suruali na mikojo hata siku moja. Alubadili wanasoma watu safi. Je, imefanya kazi mpaka sasa hivi? Mimi nilishasema hapa hakuna Alubadili, labda ufanye ushirikina, lakini Alubadili hapa hakuna. Je, tenge umesoma Alubadili, sio wamefungwa na Azam? Sasa Alubadili ina maana gani? Wale ni wahuni tu, hamna kusoma Alubadili hata mmoja pale. Haja some mstari mmoja tu aje kusoma hapa hiyo Alubadili. Na wapa 30,000 kila aliyosoma Alubadili 30,000 na wapa. Sababu mpaka leo Alubadili yenyewe haijafanya kazi, Simba inaendelea kufungwa. Mpaka sasa hivi jezi ya Simba inauzwa shilingi 12,000 kama unanunua utumbo wa ng'ombe. Wewe jezi inauzwa 12,000. Si bei ya utumbo wa ng'ombe? Mimi kama Makonde siwezi kuvaa nguo ya shilingi 12,000 hata siku moja. Na siku yoyote Yanga akiuza jezi yao 12,000, Yanga yenyewe na hama na sitaki tena. Kwa sababu sitaki tena. Sasa wewe timu kubwa kama Yanga uuze jezi ya 12,000. Hii si ndio bei unaenda kununua utumbo wa ng'ombe bucha.
Ofa bosi katoa.
Hakuna cha ofa, yani kitu chenye thamani huwezi kufanya ofa. Ofa ni kitu ambacho kimeshakufa, kimeoza. Kama umeshapika chakula kinakaribia kuoza unauza bei rahisi, ndio maana ya ofa. Ofa ndo nini?
Bosi anasema kashapata faida, kwa hiyo ameamua kuachia mashabiki.
Hakuna kitu cha faida. Huwezi kuchukua jezi yenye thamani kama kweli na thamani ukauza shilingi 12,000. Haiwezekani. Mimi kama ningekuwa mshabiki wa Simba siwezi eti nivae jezi kila mtu anajua yule amevaa jezi ya shilingi 12,000. Mimi nataka nipate sifa yule amevaa jezi ya 50,000. Nionekane mtu wa maana. Lakini jezi ya 12,000 kama unanunua utumbo wa ng'ombe.
Bwana Simba, mashabiki wa Simba walikuwa wana matumaini katika mchezaji wa Uganda anayecheza timu ya taifa Uganda, kwa maana ya Allan Okello kwamba atasajiliwa ndani ya Simba, lakini tunasikia tayari yupo ndani ya Young Africans. Huenda leo hii katua ndani ya Yanga na muda wote anaweza katambulishwa. Yanga nini, Simba wamefeli wapi mpaka sasa hivi? Kwa nini mambo yao yanafeli feli, mambo wanataka kuyafanya?
Pesa.
Pesa.
Simba na feli kwa ajili ya pesa. Hakuna mtu yoyote ambaye anaihujumu Simba kama wanavyosema hao, sijui Mangungu, sijui Selemani Matola. Hapana, pesa. Mdhamini ndio mwenye tatizo pale Simba. Lakini wenyewe Simba wamekuwa mambumbumbu. Mimi nakuhakikishia kama Mo akiiacha Simba akatoka akaja mdhamini mwingine, ile timu itafanya vizuri.
Shida ni Mo.
Shida ni Mo, sababu si ndo anatoa pesa ya usajili. Sasa kama unamshindwa mchezaji kutoka Uganda, hiyo mcheza Uganda kuna mchezaji gani wa maana ambaye wewe utakuhangaisha? Uganda yenyewe mpaka leo anakula chakula cha UN. Sasa kama nchi inakula chakula cha UN, wewe utashindwa vipi kuchukua mchezaji wa pale ukamleta hapa? Ha? Sasa kama unamshindwa mchezaji kutoka Uganda, je, mchezaji wa Cameroon utampata? Ndo hapo Simba sasa hivi wanamsubiri Mheshimiwa Mwigulu Nchemba awapi tena mchezaji, sababu yule Soa si aliwapa yeye kama zawadi. Soa ni mchezaji wamepewa tu, hajamsajili. Ndio wanachosubiri, wanasubiri ofa. Mchezaji hana timu, tumemsajili huyo, kumbe mchezaji wa ofa. Ndio maana hii hali ilivyokuwa pale Simba, shida pale ni mdhamini, sio viongozi.
Lakini ukitazama kwa nini wachezaji wanapokuja ndani ya Simba huku wanakotoka na kwa wako vizuri sana, wanapofika ndani ya Simba wanaharibika, ni tatizo nini?
Haraka. Haraka. Kwa sababu mashabiki wa Simba wanakuwa na haraka wawe kama Yanga. Hilo ndio tatizo. Kwa sababu hata Yanga kipindi ambacho palikuwa na ukata walianza kuijenga timu taratibu. Injinia alianza kuijenga timu taratibu, akaletwa kina Juma Shabani, akaletwa kina nani, na sisi tukavumilia mpaka tukapata kombe. Tulipopata kombe, injinia akawa anamleta mchezaji mmoja mmoja, mara leo kamleta huyu, kamleta huyu, mpaka timu ikafanya nini? Ikaimarika. Tofauti na Simba, wao wanaweza kumleta mchezaji mzuri, ana uwezo wa mpira mkubwa tu, lakini wao hawana uvumilivu. Wakifungwa na Yanga, Mangungu wameuza timu, hatuachii huyu mchezaji ameshauza timu tayari. Ina maana wao wanakuwa na haraka, wanataka wafanane na Yanga. Yaani kama Yanga anashinda goli 6 na Simba na yeye anataka ashinde goli ngapi? Goli 6. Yaani shida pale ni haraka. Unamwona kama mtu Shamalon Kondo, ukuta wa Yoliko, umeona balaa alilofanya, kawadhibiti watu wa maana kule. Kawadhibiti watu wa maana, yani kacheza mpira mkubwa. Sasa huyu Kondo Simba alikuwa na tatizo gani mpaka akamuondoa kama sio uchizi?
Baba Kaisari tumeona amewadhibiti kule.
Baba Kaisari kacheza mpira mkubwa. Mimi nina wasiwasi. Kwanza, jambo la kwanza ni hili hili haraka wafanani na Yanga. Jambo la pili, Simba waache tabia kuombaomba makaburi. Wamuombe Mwenyezi Mungu. Simba inabidi wajirekebishe, waache tabia kusoma albadili, waache tabia ya kuenda kaburini wakaenda kumuomba marehemu. Bwana marehemu tusaidie tuwe na timu mzuri kama Yanga. Marehemu haombwi, marehemu anaombewa dua. Kwa sababu marehemu mwenyewe anapokufa hujui huko duniani amefanya kitu gani, kule kaburini anakwama na yeye. Sasa unapoenda ukasema bwana tusaidie, Kwa mfano baba yako umeshamzika, ukaenda kumwomba baba yako, au ukachukua picha baba yako ukaiomba, yani unamgeuza sasa, unamfanya yeye ndo Mungu. Ndo Simba anapokosea. Ndo hao kina Kondo nakuja hapo naonekana wabovu, kumbe wachezaji wazuri. Akina Kaisari wanakuja wanaonekana wabovu, kumbe ni wachezaji wazuri. Kama kuna wachezaji wazuri tu Simba wamesajili au Nkopo waliopewa pewa akina Soa. Wewe mwangalie Soa, si alikuwa anafunga magoli? Soa si alikuwa mchezaji hatari sana. Tena mpaka wachambuzi wakawa wanatucheka sisi, Yanga bwana, Yanga pale wale machizi wamemwacha Soa. Simba pale mwaka huu itatisha. Je, Soa amefanya nini mpaka sasa hivi? Angalia goli aliyokosa kule Mali kule na siku ile lile goli hata dada yake anafunga goli rahisi kabisa.
Chama wanataka rejea ndani ya Simba. Kuna kitu anaenda kusaidia?
Tena Simba kama watamrejesha Chama watafanya jambo kubwa sana la maana. Kwa sababu pale Simba hakuna mchezaji wa maana kama Chama, kwa sababu Chama hata kama amezeheka wanavyodai, Chama hajazeheka. Shida pale Simba chakula, huwezi kucheza mpira na njaa.
Hawana chakula.
Chakula, hii ndio tatizo. Wachezaji wengi wa Simba chakula, unajua unaposhindwa kuwa na chakula kizuri au tu hata chakula kiwe kibovu, uwe na uhakika wa kushiba. Sasa Simba chakula, Chama sio mzee.